Wakikuyu kupari hii miaka 36 mumeongoza, na kabila ingine hata ionje kidogo, at least tujue asali yenye iko kwa president ni iko aina gani ama inaonja namna gani. Lakini ukitubutu ukisema utakuja na utasimama kwa ajili ya kujigamba na mlima, he, he, utaweza tufanye turudi mara moja, tuambie William Samoei Ruto, fagia fagia. Hii ujinga wewe ndio ulifanya mlima ikaweka William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi ni mheshimiwa, nimeomba nusu dakika, mnanikubalia? Yeye ndiye alikuja akasema William Ruto ni ndugu ya Yesu. Saa hii ameona Wakenya tumezaa sana William Ruto, sasa naona hii chance itaweza kuwa yake. Huyu mtu, wacha tuseme tu namna hii Wakenya, fisi na hii umbwa mwitu, mmoja ako pande hii na mmoja ako pande hii. Hii ni bahari na hii ni bahari, barabara sasa huko katikati. Utaweza amua kwenda pande gani, umbwa mwitu ama kwa fisi? William Ruto ni umbwa mwitu, fisi ni huyu Gachagua. Afadhali uende kwa umbwa mwitu, utafanya huyu. Na tunaenda William Ruto tulimshtua hapa, mkaona ameshtuka kidogo na mpaka watoto wakakula mchele pale parliament. Lakini ingekuwa ni hiyo umbwa mwitu, hiyo fisi wa rais, mimi nawaambia kama Raila alipigwa risasi hapo, William Samoei hakuwa hapa Kenya, alikuwa ng'ambo. Sasa saa hii ameibikiwa tena, anataka asimame kiti ya urais ya nani? Wewe panga mlima, ni support mwenye ana support, waje kuharibu. Usomee mtu atarani. Sisi ni timu Jubilee, tunafuata maagizo ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mambo ya Rigathi Gachagua sisi hatujui. Tunafuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ukituambia ni Fred Okengo Matiang'i, yep. Na saa hii tuko hapo. Wewe kama uko na yako kuja hapa, nisichai uona ukiongea. Mimi nimeshamaliza yangu, itahusika inunuliwe. Nimeshamalizia hapo.
Utolewe kesi, usitolewe. Ukisimama tunarudi kwa Ruto. Kama tunaongea uongo. Gachagua akisimama tunarudi kwa Ruto. Tuingie na watu wote huko.
Itakuwa namba 1 kama Sifuna.
Kama tumeongea mbaya. Point number 2, watoto wanasoma shule. Mheshimiwa Bitok, huwezi tuambia sisi wazazi tuko na makosa tufunge jela. Panga elimu yenu. Wacha kutuambia eti sisi eti mtoto akifungwa na mzazi anafungwa. Umeshindwa kuongea, umeshindwa kupanga mambo yako. Kwa hivyo kama imeshindikana, umeshindwa maneno ya elimu, ita Matiang'i. Awapangie nyinyi hamjui kupanga. Point namba ya mwisho, naongea hivi. Mheshimiwa Rais anaitwa William Ruto. Elimu sio kitu ya kuchezea. Hawa ni watoto wetu, wamefukuzwa shule, wakirudi wanarudi na school fees. Unaumiza wananchi. Tukiongea saa hii tujue hivi, shule 78 wamekuja nyumbani. Ni shule gani imebaki sasa? Embakasi gani sio imebaki? Imeisha. Wale wazazi wako hapa, mjipange na mahali na kurudi shule. Sisi tumeumia.
Na mara ya kwanza ama mara ya pili nakubaliana na kiongozi wangu wa Kisii, Fred Okengo Matiang'i. Always Matiang'i akiongea anaongeaga kama kiongozi. Ameambia Wakenya mambo ya school unrest sio mambo ya serikali peke yake, ni mambo ya Wakenya wote. Kwa sababu ukuwe opposition, ukuwe kwa serikali, uko na mtoto shule, uko na mtoto wa ndugu yako kwa shule. So it is high time Wakenya tunafaa tukuje tujiulize shida gani yenye inatokea kwa shule zetu. Makosa ya kwanza ni ya sisi kama wazazi. The word parenting, it has turned to be a vocabulary for most parents here. Ile mambo ya kulea saa hii ni vocabulary kwa wazazi wengi hapa. Kuna kiongozi amesema siku hizi watoto ndio wanakuja saa 4 kwa nyumba, baba anaingia saa 1. Watoto siku hizi wako na simu nzuri, Kuliko babake. Babake ako na hii kidogo ya 1,000, msichana wake ako na simu ya 25,000. Hapo ndio makosa ya kwanza, Mr. Speaker. Na ile wakati tulibadilisha tukafanya mambo ya discipline ikakuwa an individual responsibility, not a universality responsibility. Mahali taweza pata mtoto wa mtu nimkosoe. Siku hizi mtu hawezi kosoa mtoto wangu, nitamwendea kwake na panga. Hapo ndio tuliharibu watoto. Ya pili, kuna some of the principals and some of the teachers in our schools wana facilitate for school unrest, ndio watoto wakienda nyumbani watoto warudi na pesa. Hizi visa zote zenye mnaona Kenya, some of them they are not genuine. Zingine zimekuwa facilitated by outsiders na walimu wa shule wana compromise security ya shule. Watu wanatoka nje wanakuja wanachoma shule, watoto wakienda nyumbani wanakuja ni 5,000 tano tano, mwalimu ananunua gari. Na ni ukweli, iwezi kuwa ati Maranda School imechomeka, after a few minutes tunasikia Kisii School iko kwa moto. Hata kama ni setani, huyu setani ako na nguvu gani, Mr. Speaker? Walimu, serikali ianze kuchunguza some of our principals in our schools. Because some of our principals saa hii wako na magorofa hii Nairobi na mshahara yao ni 80,000. So ile biashara saa hii inaendelea kwa shule ni biashara ya kutafuta pesa. Hii ni wakati wa walimu wa kuvuna. Ukienda kama shule ingine huko kwetu, Kisii School iko na watoto karibu 6,000. Watoto wakienda nyumbani, mtoto anaambiwa kuja na 6,000 sita. Hizi ni milioni ngapi? That's 30 million. That's 6 million. Asubuhi na mapema mwekelea pesa. Na pesa ya shule, pesa kama hiyo serikali ikuji kwa account. Ni clerk wa hiyo shule na principal wanakulanga hiyo pesa. Ndio unaona hawa principal wamejenga mashule, wamejenga manyumba hapa hii Nairobi. Wanajenga kutoka kwa pesa yetu, Mr. Speaker. So serikali ianze kufuatilia some of the principals, some of the deputy principals, some of the teachers, Mr. Speaker. Even some of the teachers sahii wanauza bangi kwa shule, Mr. Speaker. Kwa sababu mimi ndio nimeongea tu wa serikali hapa, nipatie kidogo. Na hii shida tusielekee kwa serikali peke yake. Tuchunguze walimu, tuchunguze wazazi, some outsiders wenye wanakaa karibu na shule. Wengi ni wakora. Wakati shule inachomeka ndio wanaenda kuiba mattress kutoka kwa shule. So serikali ifuatilie vizuri, ijue hao walimu wengine. Kuna walimu saa hii anataka kuwa head teacher hapo, yeye ndiye deputy. Sasa ana facilitate shule ichomwe, yule atoka aende Lodwar, yeye akuwe principal hapo. What is happening? So serikali iamuke, kwa sababu kuna polisi ilikujanga shule mahali nafunza ikichomwa, natumwa shule ingine. The deputy principal anachukua my position. The conflict of interest ndio inasumbua sahii mashule. Sahii wacha nikwambie, ukitumwa ukue principal wa Lenana School, wewe ni tajiri automatically. Term ikiisha, uambie wazazi wakuletee 1,000 moja moja, ile pesa unapata ni karibu 24 million. Hakuna mtu anakuuliza umetoa hiyo pesa wapi. This is what is happening in this country. It is high time principals, walimu wachunguze. Lakini sisi kama wazazi, tafadhali, hata kama unasema unapenda mtoto wako, if you don't discipline, kama utapatiana kitu inaitwa discipline kwa mtoto wako, nchi itampatia discipline. Tunaelewana? Juzi mmeona kuna gari tunaambiwa ni ya mtoto wa president, si ndio? Zimeangusha watu hapa Enterprise Road.
Masi, Masi.
My question is this. Wewe na akili zako na miaka yako, mbona upande gari yenye inaendeshwa njia hiyo? Hiyo mambo ya nyoka style, imagine unakufa kwa hiyo gari, gari inaendeshwa njia kama hiyo. I've been in town na nimeona hizo gari vile zinaendeshwa. It is high time gari kama hizo Wakenya tuache kupanda. Panda gari yenye iko safe. Sasa hivi tunapoteza vijana saba, tumepoteza kura saba. Za one term tumepoteza saba. Let us be very careful. Na usikubali kufanyia maisha yako comedy.
Maisha ukipoteza umepoteza, hakuna kitu kingine. Leo nikikufa nimekufa, hakuna kitu, maisha huwezi reverse. So usiai kubali maisha yako ifanyiwe comedy. Watoto tuwachunge. Mimi kuna siku moja tumekuwa na meeting hapa mahali naishi, watoto wanaitana kutoka nje wakati wa half term, wanaenda kwa balcony, wanalala hapo hapo kwa balcony. Mtoto anapata ugonjwa hapo, anapata mimba hapo. Sasa kama mzazi uko kwa muhindi na hao wanawake wenye tumeoa, watu wengi tuko hapa ni wanaume, tafadhali. Hao wanawake wenye tumeoa, usikuwe ukilala macho ikiwa imefunguka, imefungwa yote. Funga moja, ingine ikuwe ikiangalia tafadhali. Hao wanawake kila wakati, ile wakati mwingi anakuwa nayo ni ya kudivert watoto kutoka kwako kwenda kwake. Na ujue kama we ni mwanaume, we ni kama punda. Ukileta maji ukifikisha, unafungwa nje ya compound. Kazi yako kama mwanaume, ukipeleka mtoto shule akimaliza, kazi yako unafungwa nje ya compound. Ukiwa Nairobi kama unapata 17,000, chukua 1,000 jiwekee. Hawa watoto watakuja kuwaacha na kuambia. Hawa watoto watakuja kuwaacha. Watu wengine hapa, tuambiane ukweli. Wazazi wetu, kama uko na bahati uko na wazazi wawili, ile siku ulipigia babako simu huwezi kumbuka, lakini mamaka anapata simu kila siku. Umetoka mahali boma saa hii, mama amepelekwa US, mzee ameandikiwa mfanyikazi wa kumpikia saa 11 na anafunga na hotpot. Mzee anang'ang'ana kufungua hotpot mpaka saa 3 analala njaa. Na hizi vitu ziko, Mr. Speaker. Kama wewe ulizaliwa mwanaume, be very careful vile unaishi dunia, Mr. Speaker. Nimemalizia hapo. Wakati utawanya shamba yako, wawanye shamba yako kama ni vijana watano, jiwawie hiyo ingine. Wakikuchunga mkule na hao, wakikataa uuze, hata uoe ukue town. Hakuna mahali imeandikwa mtu kuoa bibi mwingine akiwa mzee ni dhambi. Kama unaona kwako hakuna peace, oa bibi mwingine, enda kwake. Hata hapa kwa kijiji hapa, kama bibi yako anakusumbua ulali vizuri, oa bibi mwingine, enda Kayole. Dakika moja nimalizie ile yenye hawataki. Ile yenye hawataki sasa, Mr. Speaker. Mambo ya Rigathi Gachagua, hata hii serikali, I'm very sure yule mama ya nchi saa hii anaandika appeal. Kwa sababu kesho huwezi jua kutaenda aje. Ukitokea kama wame uplift the impeachment, serikali ya Kenya lazima itaweka appeal kwa kotini. Kwa sababu gani? Serikali ya Kenya ikiachilia Rigathi Gachagua akuwe free, hakuna rais atatangazwa 2027, hakuna rais atafikisha 50 plus 1. Hiyo ndio kweli. Rigathi Gachagua atasimama, akisimama atang'oa kura za mlima. Akina Munya, akina Matiang'i na akina Kalonzo wataenda side nyingine. Inamaanisha hakuna rais anaenda kutangazwa na 50 plus 1. So chenye itafanyika kesho, ule mama rafiki na ndugu wa huyu jamaa, unajua huyu anapinga serikali na ule ni sister yake anakuanga IG. Leo ataandika appeal kwa sababu wakiachilia ule mzee 2027 hakuna rais atatangazwa Kenya. Itakuwa rais amepata 46% ya kura yenye imepigwa, na serikali haiwezi kubali. Sisi kama serikali kuna vile tutapanga hiyo maneno. So kesho tuko na appeal kotini kama koti itamtolea. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Tupatane next week, thank you, Mr. Speaker.
Pande hii mnaniona? Mimi ndio Khalwale. Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Ward, Kyuso Sub County. Kilomita 3 tu unafika mahali rais wa sita anaenda. Mr. Speaker,
Bwana, Khalwale anatoka Western bwana.
uniruhusu tu. Unajua kwa hii bunge wakati nilikuja nilipata Mr. Speaker, and I can tell you the first day walinipatia nafasi ya kuongea, that is the day Speaker gave me the name Khalwale.
Na hii jina nimeikulia. Bunge power. Hii jina nimeikulia. Hata saa ingine naingianga town watu wananiuliza, mimi ndio naona mbaya ama ni wewe? Na kwa sababu simjui namuuliza uliniona wapi? Anasema YouTube. Namwambia kama ni YouTube ni mimi. Hiyo ni maneno ya Kenya Newsline, V-Sign na wale wengine. Thank you. Sasa wacha nianze na Khalwale mwenyewe. Huyu Khalwale, and I want to congratulate some leaders hapa, nimeona wanataka kuwa MCA hapa Mukuru kwa Njenga. Nimeona wengine sijawahi waona, hata mimi I'm sure some of them hawajawahi niona. Mimi ndio Khalwale. Mimi nataka niwaambie, unajua Mr. Speaker, is only here in Kenya where mtu akisimama kitu yoyote akishaanguka anapotelea mbali. Kule Amerika ukisimama ukianguka, katiba ya huko inasema as far as ulikuwa na mind ya kuongoza watu, lazima utafutiwe mahali ukae uongoze, sababu that mind haiwezi wachiliwa ipotee. So ukiona hawa viongozi wako na mind ya kuongoza watu, let me also recognize them. Thank you. Ile shida mumeona Njenga, tukutane mniambie ni gani na mimi niwaambie ni gani, tuipige mateke Kimondo watoke, si ndio? Nitakuwa nikiwania Njenga, Mukuru kwa Njenga hapa MC. Na nimetumana, mimi nafikiri ripoti nimeona barabara zimeanza kulimwa saa ile Kalonzo nini Khalwale ameongea ongea. Ambieni Kimondo hizo barabara zimebaki siku kidogo, hawachane nayo, nitatengeneza hiyo barabara. Bunge pao. Hawachane tu nayo, si alikuwepo mpaka saa hii hajatengeneza. Hawache tu, mimi nitamalizia hiyo maneno. Tukutane tarehe 11 next year. Unajua hatusemi 2027, tunasema next year. Tarehe 11 hapa Embakasi Girls. Tumalize shida hii. Mr. Speaker, sitaongea siasa za Njenga sana, wakati utafika. Wacha niingililie Kasongo. Bunge power. Niseme nisiseme?
Sema.
Ameanzia South Africa. Akitoka hapo anaenda Belgium. Akitoka hapo anaenda France. Akitoka France iko nchi ingine anaenda. Yaani tulichagua utalii. Bunge power.
Hiyo chopa anatumia ya pesa ngapi kwa wiki ama per day?
Tulichagua mtalii. Nimesikia mtu akisema hapa ati Ruto ndio rais wa kwanza, sijui kwanza. Ruto ndio rais wa kwanza kuenda safari nchi fulani na a coordinate to another country na a coordinate to another country.
Kutumia pesa mingi. Mingi.
Kwa historia ya Kenya, Ruto ndio wa kwanza.
Kasongo
Anaenda aendi.
aende nyumbani.
Na wauliza anaenda aendi. Anaenda aendi. Mimi niwaombe kitu moja mnisaidie. Nimeongea na Mheshimiwa Kalonzo na Matiang'i. Siku Ruto atashindwa tu tarehe 11, mimi nitakuwa kama. Siku ya inauguration.
Ndio kanale wewe.
Siku ya inauguration Ruto akishindwa, bunge power.
Usilete ulevi hapa.
Bunge power. Niwaombe kitu moja. Siku yenye mtakuwa mnafanyia Kalonzo na Matiang'i inauguration pale Kasarani, Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuwa.
Sawa.
Na hiyo ndio siku Ruto ataleta kisu. Na nitakuwa hapo kando nikingojea ipeane. My friend akipeana na ule mwanajeshi atoke nyuma yake aingie kwa Kalonzo na Matiang'i. Nikimshika hii mshipi hivi. Nikimshika hiyo mshipi, unajua sasa amebaki Kasongo, sio rahisi. Nikimshika mshipi hivi atatembea na vidole mpaka Sokoi. Alafu nikifika Sokoi niulize Matiang'i, sitaki kuuliza Kalonzo, ni mtu ya amani. Ataniambia muache huko na mafuta zake. Niulize Matiang'i, tuko huku Sokoi, unataka aje? Mimi najua ataniambia ukikosa pingu funga yeye kamba ya miguu na mikono uniletee yeye hapa. Haya, turudi Nairobi. Weke jela. Mimi nataka niwaulize, unajua tu kuna tabia mbaya, kulialia ovyo ovyo.
Wewe sio dakika 2 bwana.
Wewe ushaona mtoto mwanaume analia ovyo ovyo, akiingia kwa Nissan nyee. Ameenda hapa Wajir juzi, ati amepeleka Madaraka Day huko. Ati kufika huko ng'ee. Ni nini unalia? Nimejaribu kutafuta, hata juzi nilikuwa naambia, nauliza Mheshimiwa Liwaye, what is the essence of this president crying ovyo ovyo?
Otana alimaliza dakika ngapi ya rais wa waziri?
Sababu yake ya kulia ovyo ovyo ni nini? Kama Ruto hakulia wakati tulipoteza Raila Amolo Odinga, Ruto hakulia wakati watoto wamechomeka hapa Utumishi High School, hakulia.
Itoshi.
Ruto hakulia siku youth yetu waliuliwa hapa parliament, hakulia.
Na hii ya juzi ya juzi hapa
Ruto hakulia wakati Shakahola thousands of people waliuliwa huko wakati.
ya Naivasha nyamaza wewe na wewe.
Ruto hakulia. Ruto hakulia hapa Kware watu 25 walipatikana kwa magunia. Ruto hakulia. Ni nini Ruto anaenda kulia Mandera hapa? Kulia yake haina sababu. Bunge pale. Wachana na upuzi bwana. Tunajua wanaume kwa nini inafanya nini? Kilio gani Ruto angelilia Raila Amolo Odinga? Kwanza yeye alituambia atamshughulikia. Badala amulilia alituambia huyu kuangalia. Haoni 2027. Mimi ndio nitampeleka mpaka hakulia. Alafu anakuja kwa kanisa ati ana my friend, sisi nataka kumwambia William Ruto, wacha kulia machozi, lia maziwa. You are going Sugoi. Hata ukilia maziwa, wacha damu. Unampeleka wapi?
Oi.
Unampeleka wapi? Utanisaidia kumpeleka.
One time.
Mr. Speaker, as I conclude, unajua safari yetu ya Kana ilikuwa inaongozwa na Moses. Safari yetu ya Kana ilikuwa inaenda inaongozwa na Moses. Na Moses wakati alikuwa anaongoza hiyo safari, nyuma yake ilikuwa mtu anaitwa Joshua. Bunge power. Nataka unisikize vizuri. Do you know kwa Biblia hakuna mahali Joshua alitajwa mpaka wakati Moses alikufa. Hakuna mahali kwa Biblia mnaambiwa Joshua alifanya. Mpaka wakati Musa alikufa ndio aliambiwa instrument of power wachia Joshua. Na hapo ndani ya safari ya Kana kulikuwa jamaa alikuwa anaitwa Caleb. Matiang'i was there. Hizi vitu sio za dunia, zilikuwa. Caleb akatumwa akaenda Kana akaangalia vile nchi inakaa na akarudi. Akakuja akaambia Raila Amolo Odinga, nimeona tutafanya.
Chonga msikusonga mbele.
Sasa Mr. Speaker, nilikuwa nasema hii safari yetu ya Kana ilianzwa na Raila Amolo Odinga na ndani yake ilikuwa Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka akiwa pale kulikuwanga Matiang'i. Raila Amolo Odinga ameenda, alipoenda safari ilikuwepo nyuma, Kalonzo alikuwa, Matiang'i alikuwa. Unaona tukifika, unaona tukifika, Biblia inasema Mungu alipokasirishwa na hao watu kwa njia, alisema wale wote walitolewa Egypt wakufe kwa njia, wazaliwe kizazi kipya, ndio itafika Kana.
Sifuna anapeleka.
Sifuna ametokea, hajatokea?
Ametokea.
Sifuna ametokea, hajatokea?
Ametokea.
Kizazi kipya kinaenda kuingia, kizazi kipya under Sifuna kinaenda kuingia, na kikuingia, Joshua atakuwa ameshika ile mando, Caleb atakuwa pale, Kalonzo atakuwa, Matiang'i atakuwa na Sifuna atakuwa, na hiyo kizazi inaenda kuingia.
Si ndio?
Wacha nimalizie niwaambie. Nilikuwa na nikisikiza mambo ya Rigathi Gachagua, mnasema kesi yake inaamuliwa kesho, na ikiamuliwa italeta shida. Mwingine amesema hapa ikiamuliwa hakuna rais atafikisha 150 plus 1. Gachagua akiamuliwa ako free kusimama na isimame, raha yetu, raha yetu, kwa sababu Ruto atakuwa namba 3.
Si ndio? Namba 3.
Bunge power. Na katiba ya Kenya inasema tukirudia namba 3 is nullified. Bunge power. Katiba ya Kenya inasema tukiamua kurudia mara ya pili namba 3 yako nullified. Ameenda Sugoi, hajaenda. So Gachagua, ukiambiwa kesho uko free, ukitaka kusimama simama. Kalonzo pande hii ingine wakitaka kusimama simama. Kwani kura za Sugoi zitapeleka Kasongo State House?
Haiwezi.
Si atakuwa nullified?
Si ndio?
Wako kwa my friend. Anaenda apende asipende. Na mimi nilimwambia, najua mimi napiganga ile siasa ya kawaida. Hii iwezi fanya Subaru kuja hapa. Kwani kusema utapigia Ruto kura utakujia na Subaru? Mimi sitampigia. Na nitakosa kumpigia kwa sababu alisema watoto wapigwe risasi. You cannot say that as a leader. As a leader you cannot.
Say watoto wapigwe risasi. You cannot. Na nilimwadvise nikamwambia rais, sio ati hatujui watoto wanapigwa risasi. Kwa meeting ile ya security unaweza agree na akina IG Kacha na wale wengine wakikuja sana kwa meeting ndani ya boardroom, lakini ukitoka nje wewe sema watoto msiende maandamano, mkiexceed mtaumia. We parents tutaambia wazazi, watoto, umesikia vile rais amesema, sio kuumia, utapigwa risasi. Sisi tunaweza waambia, lakini sio rais asema watoto wapigwe risasi. You cannot say that. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, kivyovyote vile amebakisha ni miezi 11. Hii safari atembee tu, wacha atembee. Saa ingine nasikia anatembea na ndani ndege iko na wasichana nne ndani, anashikwa huku. Sasa saa ngapi utaongoza?
Hao viongozi kama hao ndio sisi tunataka kama Wakenya. Hatutaki wale watu wenye wanakuja wanatupea propaganda, porojo yenye haitatupeleka mahali. Mimi ningependa kuambia Wakenya, William Ruto anatuambia kwamba amefanya kazi, lakini ni kweli amefanya kazi? William Ruto ndio president wa kwanza dunia mzima amefanya kazi moja kubwa ya kuuza maisha ama uhai ya watu wake kwa mashetani. Si hiyo ni kazi ama si kazi? Si ni kazi? William Ruto ndio mtu wa kwanza ama president wa kwanza dunia mzima kudanganya watu. Anakuja anasimama mahali kama hapo nyuma niliona ameenda pale Mombasa, anaambia watu wa Mombasa amesign mkataba na watu sijui wa Japan, wanawaletea sijui meli ingine pale port. Na hapo hapo penye anawaambia ameongea analeta meli, ndiye aliwaambia tena ametenga 300 billion ya kutengeneza daraja. Amesahau aliwaambia atatengeneza daraja, tena anawaambia analeta meli. Nikilinganisha huu mtu na kondoo, sijasema ni nani, lakini nikilinganisha huu mtu na kondoo nitakuwa nimekosea. William Ruto amefanya kazi. Leo nataka niwaambie ile track record ya William Ruto. William Ruto amefanya kazi. William Ruto ndo president wa kwanza. William Ruto ndo president wa kwanza dunia mzima kuiba pesa ya Wakenya mpaka akakuwa ranked top 2 dunia mzima. Hiyo ni kazi, si kazi? So mnatuambia kwamba William Ruto tunafaa tumpe nafasi tena arudi two term. Mwenye atapigia William Ruto arudi two term, huyo mtu ni kama ni Mburundi, Mkongo, si Mkenya. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, 2027 ikifika, tuchague viongozi kulingana na sera ya kiongozi. Ukiangalia hapa Imara Daima, nataka niongelee hapa Imara Daima. Najua kila mtu anakuja akisema yeye ni kijana, sisi ni vijana. Unajua saa zingine tuweke mambo ya ujana kando, lakini tukuje na sera. Ukiangalia Imara Daima, mambo ya drainage inatuumiza usiku na mchana. Kila wakati mvua ikinyesha, drainage inatuumiza. Pesa ya disaster ilitolewa, MCA wetu alishindwa hata kwenda kutafuta ile pesa pale. Sijui ni lugha alishindwa kuongea, kuandika nayo barua ile pesa drainage ikuje ama ni nini. Ni wale viongozi wako pale juu ya tumbo yao, lakini si juu ya wananchi. Kuna wale watu wanakuja wanatuambia kwamba mimi nimekaa hapa, nimezaliwa hapa, mzazi wangu alikuwa hapa, sijui alisimama kiti fulani, sijui alikuwa kitu fulani. Lakini tusichague mtu juu ya kitu mama ama baba alikuwa anafanya, lakini tuchague mtu juu ya ile kitu atakuja kutufanyia. Ukituambia kwamba ulikuwa ama kulikuwa, hiyo haitatuletea mabadiliko hapa Imara Daima. Hao ndio wale watu watakuja tukuwaeka, watakuja pale wanatumikia tumbo yao, lakini si wana Imara Daima. Mimi kama mtetezi wa wanyonge, kijana mdogo, kijana simple, down to earth, mimi kila wakati nitakuwa nasimama na watu, na mimi niko sure hata hapa Imara Daima kuna wale watu wawili watatu watasema ile mambo tumesimama tukasaidiana, na hii hao ndio viongozi wenye tunataka. So tusidanganywe ati kila mtu anakuja mimi ni kijana. Sasa je, kama mtu wa 50 years anaweza kuwa ako na maono mazuri ya Imara Daima, tutamwacha? Na hapa hao wenye wanasema ni mavijana, kuna wale watu wanakuja kama project, kuna wale watu wanakuja kama brokers. Hao watu ndio tukishawachagua after 2027 utawaona wanapita hapa na magari, wanafunika mavioo. Hata saa hii ukipatana na wao pale nje, Ukiwasimamisha wanafunga mavio. Je,
Sio mahali pamoja. Kama hujaigonjeka ukatibiwa hospitali ndio unaweza sema SHA haifanyi. Wenye wamegonjeka wako hospitalini.